Zanzibar hii kuna shule tayari wamo hawa mashoga na wanataka darasa la peke yao. Wanataka darasa la peke yao. Na kuna vijana hivi sasa hivi wengine washapewa Vespa zinazoitwa PX. Unapewa hiyo PX. Kijana unapewa PX hiyo. Ukishapewa watu wasema labda anafanya kazi mjini huyo, ana mipango pango yake ya pesa, kumbe ana mipango yake yeye mwenyewe anaijua mwenyewe. Kijana unamkuta tayari suruali kaishaifanya kama soji la punda, alafu kakitoa kiuno hivi anaendesha PX, anakaa anaitwa tako moja. Sasa si wote, lakini wengine wamegundilikana katika hao vijana, wengine wamekuwa tabia zao hizo, wamekosa maadili. Wenzetu waliangamizwa kwa jambo hili, na hili jambo linashamiri, na si kwa wanaume tu, unaanza kumalizia hapo, si kwa wanaume, kabla wanawake hamjakimbia. Kuna baadhi ya wanawake hivi sasa wanasemekana maadili yamebomoka, kwamba hizo sehemu zao za milango ya Beti la Ajaibu watalii washaingia kabisa, wanapita watalii kwa mgongoni. Kwa hivyo kuna vijana hapo roho zinawatetemeka, sijui kama sijui lakini hapa hawapo, hawapo bwana, msiseme wamo, watu wacha Mungu bwana. Mimi najua kuna wengine wanasimama usiku kiamu laili, wengine wanasoma Qur'ani kwa vizuri, lakini haya baadhi ya sehemu yapo. Wanawake wengi hivi sasa wanatia aibu hata kwenda kujifungua kule hospitali. Kuna mwanamke mmoja aliposwa analia, anaambiwa unalilia nini we? Anasema mimi ninayo dhamana ya kumdhamini atakayenioa kwa sehemu ile ambayo inayostahiki, atanitunza kitu chochote, lakini kwa sehemu ya nyuma nimefeli, sina kitu. Je, kwa hivyo wazee wawatizame uzuri watoto, na wao wakikaa tako moja kwenye mbuzi waangalie uzuri, isije kuwa kashajibana, kashabanwa na kashapata maumivu, kakaa upande mmoja hivi. Leo balaa, ukiwa na mtoto wa kiume mashaka, ukiwa na mtoto wa kike matatizo. Mtoto wa kiume uangalie anaingia saa ngapi, mtoto wa kike anaangalia uangalie anaingia saa ngapi. Na ulezi mkubwa ni watoto wa kike. Lakini sasa kwa vile maadili yameporomoka, mpaka watoto wa kiume hivi sasa wamekuwa hawafai.